Kulia, kushoto, kulia, kushoto, na shoot.
Kocha wa timu ya taifa ya mpira wa mikono nchini David Omar Kiama akitoa maelekezo kwa makocha wanaochukua mafunzo ya ukocha ngazi ya kati kwenye viwanja vya shule ya sekondari Nsumba jijini Mwanza. Kocha Kiama ambaye pia ni mkufunzi wa mchezo huo katika ukanda wa nchi za Afrika Mashariki na Kati, anasema tatizo la kuwachagua makocha wasio na ujuzi linalofanywa na wakurugenzi zinafifiza juhudi za kurejesha makali ya mchezo huo.
Utaratibu wakati mwingine unakuwa ni mbovu tu wa uteuzi, kwa sababu mwaka huu mimi nimeshiriki katika mashindano ya UMITASHUMTA na UMISETA Mtwara, lakini nimekuta walimu wengi waliofundishwa, waliochukua mafunzo kama haya sio wale wanaopewa timu zinazoenda kwenye mashindano. Ndio maana tulienda Mtwara kwa ajili ya ku-upgrade tena walimu wale, kwa sababu wengi walikuwa hawana hata vyeti. Sasa ipenda labda utaratibu huu ungetumika tunapo upgrade watu kama hawa, basi wao wanaofundisha timu ndio wawe wanapewa kipaumbele katika kwenda kwenye mashindano. Hapo tutapata maendeleo.
Suala la kufifia kwa mpira wa mikono nchini, kocha Kiama anatoa ya moyoni.
Zamani huu mpira ulikuwa unaonekana kama unafuata kama sio wa pili au wa tatu hivi, kutoka football inakuja riadha unakuja huu, lakini sasa hivi umefifia kidogo. Mpira kama basketball, volleyball imetupita kwa sababu kuna kipindi kidogo michezo ilivyoachishwa shuleni na huu mchezo ukadumaa ukaonekana ni mchezo wa kijeshi.
Baadhi ya makocha wanaochukua mafunzo wanaona yapo mambo ya kurekebishwa kwa lengo la kuufanya mchezo huo makali yake kurejeshwa.
Jambo la msingi naloliona ili katika kuendeleza huu mchezo wa handball ni kufufua vyama vya handball kuanzia ngazi ya wilaya, mkoa na mpaka kufikia ngazi ya taifa.
Wakurugenzi sehemu halmashauri, majiji wawezeshe wale wataalamu mbalimbali ili wahudhurie kozi ili watu wajue huu mchezo.
Kwa kama hizi kozi zitaendelea na semina nyingine zinazohusiana na mchezo huu na watu hao wakapewa fursa za kufundisha mchezo huu katika maeneo yao, basi ninatumai mchezo huu tutaweza kufufua kwa namna nyingine, kwa namna moja au nyingine.
Wengine wanaona nguvu ya serikali nayo ina umuhimu katika kuchagiza hali ya mchezo huo nchini.
Kuwashauri tu kwamba waweze kuwaruhusu kupitia maafisa michezo walio kwenye halmashauri mbalimbali, waweze kuwaruhusu walimu waweze ku upgrade kwa sababu sheria zimebadilika za mchezo wa handball.
Changamoto nyingine ni upungufu wa vifaa, nikimaanisha viwanja, vifaa vya handball kama vile mipira, nyavu na kadhalika.
Ball. Right, left, right, left. Sawa.
Mafunzo hayo yanayofungwa Ijumaa, washiriki wake wanatoka katika mikoa ya Pwani, Kagera, Geita, Kilimanjaro, Mtwara, Simiyu na wenyeji Mwanza. Abdallah Tilata, Star TV, Mwanza.